Hasa zinaweza kushiriki mashindano haya ya saa ya pale kombe la dunia. Kumbuka kwamba bingwa mtetezi ni Nigeria na hapa atakuwa analenga kuna kwamba anatamba zaidi mashindano ambayo yanahusisha timu 16. Timu 15 zilifuzu moja kwa moja, ila timu moja ambayo ilifuzu kama mwenyeji basi ni Jamhuri ya Dominican. Kando na hayo basi tuweze kuangalia timu ya taifa hasa ya wachezaji wazoefu kwa wanaume. Na wazungumzia Harambee Stars ambao tayari wanajiandaa vilivyo kuweza kushiriki mashindano ya COSAFA, mashindano ambayo yanahusisha yale mataifa ambayo yapo katika hasa ukanda wa pale Afrika Kusini. Hii ni baada tu ya kuweza kuhakikisha kwamba wamepata mwaliko, na mwaliko wao ulitokana na Malawi kuweza kujiondoa katika mashindano hayo ambayo yameratibiwa kwanza mwishoni mwa mwezi huu hadi kule mwezi Julai, mashindano ambayo yameratibiwa kuandaliwa Afrika Kusini. Tuweze kusikiza kauli yake Rais wa FKF Nick Mwendwa, anazungumziaje maandalizi hayo na mbinu ipi itakuwa inatumika kuona kwamba hawa wachezaji wa timu ya taifa wanaandaliwa vema na kutamba mle.
Our team this year has not lost. Our senior Harambee Stars have not lost. I want to give you news. Maybe this is the news you're going to fly with quickly. We have been invited for COSAFA. So Harambee Stars are going to COSAFA this year. Malawi have pulled out, and I have been given the chance for Harambee Stars to replace Malawi. So tomorrow, the squad going to Malawi will be released. So Kenya is going to play for the COSAFA edition, because if you remember, CECAFA this year has been cancelled, and we are lucky because we have done well. Kenya has been invited to Port Elizabeth. We're playing Zambia on 27th, and then Comoros and Zimbabwe in the group stages. And as you can see, we have drawn two matches in Malawi. We played and won the Four Nations. It's a matter of time. It's a matter of time. That consistent work, if we support it, we can say many things, but if you don't work consistently for a long period of time, it's a waste of time.
Kila laheri kwa timu ya taifa ya Harambee Stars chini ya kocha Engin pale Firat wakijiandaa kuweza kushiriki mashindano haya siku chache tu baada ya kushiriki mechi za kufuzu hasa kombe la dunia kule Malawi, ambako waliweza kupiga sare ya nunge nunge dhidi ya asa Ivory Coast, mabingwa barani Afrika, na kuweza kupoteza dhidi ya pale Burundi. Tuweze kuangazia hasa riadha. Riadha tunatua katika kikosi ambacho kitakuwa kinatuwakilisha katika Olimpiki za kule Paris mwaka huu. Kiliweza kuchaguliwa rasmi siku ya Jumamosi baada ya mchujo wa kitaifa ulioandaliwa katika uga wa Nyayo. Tupitie hasa wale wanariadha ambao wameweza kushirikishwa katika orodha hii. Katika mbio za mita 100 kwa wanaume, Ferdinand Omanyala atakuwa anaongoza Kenya kuweza kusaka hasa medali katika mashindano hayo. Mbio za mita 400 kwa wanaume ni Zablon Ekwam ambaye atakuwa anaweza kuweka makali yake katika mbio hizo, kuona kwamba Kenya basi mle pia inatamba katika mbio hasa za mita 400 kwa wanaume. Ukurasa mwingine tuweze kuangazia wanariadha wengine ambao wameweza kuingizwa katika kikosi hiki. Mary Moraa ambaye anatamba pia katika mbio za mita 800. Mara hii pia atakuwa anashiriki mbio za mita pale 400 kwa wanawake. Mbio za mita 400 kwa hasa wanaume atakuwepo Wiseman Were ambaye atakuwa anahakikisha kwamba Kenya humu ndani inaweza kuwakilishwa vilivyo. Tukisonga haraka upesi, mbio za mita 800 kwa wanaume tunaye Emmanuel Wanyonyi. Emmanuel Wanyonyi aliweza kukumbwa na mikasa sihaba katika mchujo huu. Siku ya kwanza ilibainika kwamba bwana alijitega, sijui ama alitegwa, na akaenda pale kulalamika, na mwisho wa siku akamwambia kwamba subiria bwana, siku ya mwisho tutakuweza kujumuisha katika kikosi, na alipojumuishwa katika kikosi hakufeli, manake aliweza kuibuka mshindi katika mbio hizo za mita 800 na kuweza kuingia katika orodha ya wanaosafiri kule Paris. Bwana Wycliffe Kinyamal pia yuko katika mbio za mita 800, na tunaye pia Koita.
Toti Kidal ambao wanaweza kujumuisha wanariadha ambao watatuwakilisha katika mbio za mita 800. Katika mbio za mita 800 upande wa wanawake tunaye Lilian Odira na Mary Moraa. Nilivyotaja awali, Moraa atakuwa anashiriki vitengo viwili, lakini humu ndani pia atakuwa anahakikisha kwamba yeye na Lilian Odira wanaweza kuwapa Wakenya tabasamu ambao watakuwa wanawategemea zaidi. Tuangazie kitengo kingine, hiki ni kitengo cha mita 1500 kwa wanaume. Reynold Cheruiyot na Timothy Cheruiyot hapa ndani watakuwa wanahakikisha kwamba wanaweza kutamba zaidi. Kumbuka kwamba Timothy Cheruiyot hivi majuzi bwana aliweza kumaliza nafasi ya pili katika pale ligi ya Almasi Diamond League bwana, na humu ndani atakuwa anajiandaa vilivyo anapoingia katika Olimpiki anafanya vilivyo. Tuangalie hasa kitengo kingine tuone nani watakuwa na tamba katika mbio za mita 1500 hasa kwa wanawake. Kunradhi, hawa ni wanawake ila si wanaume. Faith Kipyegon, huyu ni baadhi ya wanariadha tajika zaidi humu nchini, na pale katika mchujo wa kitaifa alionyesha kwamba bado ana uwezo mkubwa wa kuweza kutamba hapa nyumbani, wacha ugenini anavyokuwa bwana anachukuliwa pakubwa. Ataungana naye Nelly Chepchirchir na Susan Lokayo kuhakikisha kwamba mbio za mita 500 zisalama salmini na medali tunaweza kuiweka kapuni mwisho wa siku. Mita 3000 kuruka viunzi na maji kwa wanaume atakuwepo Amos Serem, Simon Koech na Abraham Kibiwot. Mbio ambazo hasa zitakuwa zinavutia hasa ushindani mkali zaidi, na pa Kenya itakuwa inasaka kuna kwamba inarejelea katika ukubwa wake na ubora wake kimataifa hasa Olimpiki. Mbio za mita 3000 kuruka viunzi kwa wanawake atakuwepo Faith Cherotich, Beatrice Chepkoech na Jacqueline Chepkoech. Kuna kwamba hapa ndani wanaweza kutamba zaidi. Kitengo kingine tuweze kuangalia upesi, tuone nani hasa anajumuishwa katika mbio za mita 5000 kwa wanaume. Huyu ni Ronald Kwemoi, bado yuko ndani. Jacob Krop na Edwin Kurgat watakuwa wanahakikisha kwamba mbio za mita 5000 kwa wanaume zipo salama na hapa Kenya inaweza kutamba zaidi. Katika kitengo kingine basi cha mbio za mita 5000 kwa wanawake ni Faith Kipyegon, bado atakuwa anashiriki mbio hizo na Beatrice Chebet kuhakikisha kwamba basi hizi mbio kando na mbio za 1500 kwake Faith Kipyegon pia atakuwa na saka medali ya dhahabu katika mbio za mita 5000 kwa wanawake. Sijui kama kuna kitengo kingine tuweze kuangazia mbio mbio kabla ya kuangazia taarifa zingine. 10,000 kwa wanaume tunaye Daniel Mateiko, Nicholas Kimeli na Bernard Kibet, baadhi ya hao wanariadha wazuri zaidi. Beatrice Chebet, Lilian Kasait na Margaret Chelimo katika mbio hizi za mita 10,000 kwa wanawake ambazo hasa Kenya itakuwa inatamba mle. Eliud Kipchoge, hizi sasa ni mbio za marathon bwana, hapa kila mmoja atakuwa anaangazia hawa wapo vipi. Benson Kipruto na Alex Mutiso. Alex Mutiso ni baadhi ya wanariadha wazuri zaidi kutoka hasa humu nchini, na siku za hivi majuzi ameweza kuonyesha kwamba ana uwezo bwana wa kuweza kurithi na kuweza kuchukua mikoba vizuri ya wale wanariadha ambao wamekuwa wakitamba katika mbio hizi za marathon, na ni dhihirisho tosha kwamba akitoa ahadi kwamba katika mbio za pale Paris huenda akawapa Wakenya tabasamu kupitia medali. Marathon kwa wanawake basi Helen Obiri atakuwa na shirikisho mle ndani, Brigid Kosgei na Peres Jepchirchir wapo ndani kuhakikisha kwamba Kenya marathon ambao tunatajika zaidi tutakuwa sawa. Zungumzie tu kiasi kuhusiana na kikosi hiki ambacho Kenya imetaja kina uwezo wa kutupa medali zaidi, kina uwezo wa kutusimamisha kidedea mwa jedwali la hasa Olimpiki kule Paris.
Naam, Davis, asante sana. Ni kikosi ambacho siku zote tumejivunia kama Wakenya, kikosi cha riadha, na Hiki kikosi ambacho umekitaja mwenyewe ni kikosi ambacho nina matumaini nayo sana.
Aha. Aha.
Haswa labda nitaje tu vya vitengo kadhaa. Kitengo cha mita 100 kwa wanaume, kitengo cha mita 800 kwa wanawake, mita 1500 kwa wanawake pia, 5000 kwa wanawake na riadha, marathon ya wanaume. Ni vitengo ambavyo naamini kwamba tutakuwa na dhahabu. Kwa hivyo ni kitengo ambacho kinajumuisha wakongwe na pia wanariadha wadogo. Kwa hivyo tuamini kwamba na tuwatakie mema waweze kutuwakilisha vema kwenye mbio za Paris. Naam.
Waweze kutuwakilisha vema katika mbio hasa za Paris. Tuangazie kuhusiana na hasa kombe la Billie Jean, michuano ambayo iliweza kuandaliwa katika